Viongozi wengine wakiwa wamenyamaza kimya, mtu mmoja amesimama imara. Wakati ambapo mataifa yenye nguvu yakiufumbia macho ukweli, kiongozi kijana miaka 37 wa mapinduzi wa Burkina Faso amefanya jambo la ajabu sana. Amesimama imara si tu kama mwanasiasa, ila kama mtu binadamu mwenye ubinadamu na utu. Bila kusita akaziwekea vikwazo bidhaa zote kutoka Israeli, akitangaza msimamo wake wa wazi wa moja kwa moja kuwasapoti watu wa Palestina. Hili siyo jambo dogo hakika. Hili ni tetemeko kisiasa. Na ujumbe wa Captain Ibrahim Traore ulikuja ukiwa wazi kabisa na wenye ujasiri mno, ambao umeutikisa ulimwengu. Wakati ambapo mataifa ya magharibi yakiendelea na diplomasia ya kimya kimya gizani, wakati ambapo viongozi wengi wa Afrika wakiwahurumia Wapalestina lakini nyuma ya pazia, Ibrahim Traore amesimama na ameinua sauti yake, amefanyika kuwa sauti ya wasio na sauti. Burkina Faso haitanunua tena wala kusapoti bidhaa zozote kutokea kwenye utawala huu wa Kizayuni. Tunasimama pamoja na Palestina. Tunasimama na walioonewa na kukandamizwa. Maneno na hotuba nzito kutoka kwa Captain Ibrahim Traore akiwa ameyaongea yakawa yamesambaa ulimwenguni kote kwa kasi ya ajabu. Waandishi wa habari walipokuwa wanayasikia haya, wao wenyewe hawakuamini masikio yao wanachokishuhudia mbele ya macho yao. Na waliokuwepo ukumbini hapo wakati anatoa hotuba hiyo walianza kushangilia kidogo kidogo, na baadaye makelele yakazidi. Hakuna anayeamini kinachotokea hapo, wakiona hili swala halikuwa ni la kisiasa, ila ni kuhusiana na ubinadamu, na ilikuwa historia inatengenezwa. Na kwa haraka mitandao ya kijamii ikalipuka ikiwa na hashtag zilizoandikwa Traore kwa ajili ya Palestina, na hiyo ndio sapoti kutoka Afrika. Sasa Afrika inasimama pamoja na Gaza kwa kukataa bidhaa za Israeli zisiuzwe ndani ya Burkina Faso. Mwanaukuu wa Mwafrika, fikiri kidogo. Juzi juzi hapa Ibrahim Traore amepiga marufuku mitumba. Je, ilikuwa ni mojawapo ya kutekeleza hili? Tuendelee. TikTok wakawa wanaposti video zinazoonyesha ujasiri wa Captain Ibrahim Traore, huku Instagram ikionyesha hotuba za mwamba Captain Ibrahim Traore zikiwa zimeambatana na picha kutokea huko Gaza. Mtandao wa X, zamani Twitter, watu wakiwa wanatwiti hotuba zake huku wakikoti maneno yake akisimama na walioonewa. Lakini kwa Captain Ibrahim Traore hili halikuwa kuhusiana na umaarufu, ila lilikuwa ni swala binafsi. Ndani ya ikulu ya Ouagadougou, taarifa zinasema ili tangazo lilikuja baada ya usiku mzima Ibrahim Traore kukosa usingizi. Walisema kwamba Rais Captain Ibrahim Traore hakulala kutokana na kile alichokiona kutokea huko Gaza. Taarifa za watoto wadogo wakiwa wameuawa na kupigwa risasi, wengine wakiwa wameshambuliwa na ndege kutoka Israeli, mama zao wakiwa wanalilia maiti za watoto wao, na hospitali zikigeuzwa kuwa ni majanga. Hilo lilimuumiza sana usiku huo, na sio usiku huo mmoja tu, kila usiku akilala alikuwa anaumia sana. Alikuwa muda mrefu akikaa akiangalia videos kutokea huko Gaza. Mmoja wa wafanyakazi anasema Captain angeweza kupozi mojawapo ya video akiangalia machozi kutoka kwa watoto wa Gaza. Basi kimoyomoyo akawa anawaombolezea na maumivu yakawa yanaonekana kwenye macho yake. Na sasa alipoongea na timu yake kuhusiana na uamuzi aliyoutoa, hakuongea kama rais wa nchi, ila aliongea kama baba, kama ndugu, kama raia mwema na kama mtu pia. Akasema hawa sio wageni, lakini hawa ni watoto wetu pia. Na asubuhi yake akaita kikao ili akutane na kabineti yake. Bila kusita na bila kuchelewa kwenye kikao akasema hatuwezi kushikana mikono na watu wanaoharibu maisha ya watu wengine. Aliongea rais hivyo na tayari mambo yakawa yanajipeleka yenyewe kwenye mkondo wake.
Ndani ya siku chache Burkina Faso ikaanza kupitia mikataba ya biashara kati ya taifa lake na Israeli. Wakaanza kupitia pia makampuni ya Israeli yaliyoko ndani ya taifa la Burkina Faso. Mawaziri wakaambiwa hebu wasitishe mara moja mikataba na haya makampuni. Na supermarket wakaanza kuondoa bidhaa za Israeli kwenye mashelf. Wakaamua kuvunja mahusiano ya kibiashara na Israeli, lakini sio kwa namna ya vita au kuleta machafuko, ila kwa namna ya kidiplomasia zaidi. Ilikuwa ni vitendo vya kimya kimya, na watu wa Burkina Faso hilo hawakulipinga, ila walilifurahia sana. Na hata hivyo masoko ya kawaida wakaanza kuweka bendera za Palestina kuonyesha kuwa wanawaunga mkono, na wafanyabiashara wakaongea kwa kujivuna kabisa, wakisema hatutauza tena bidhaa za taifa la Israeli katika masoko yetu, kwa sababu kwa kufanya hivi tutaendelea kuwasapoti waendelee kumwaga damu za kaka zetu na ndugu zetu kule. Hata walimu mashuleni wakaanzisha discussion kuhusiana na kinachoendelea, wakijadiliana kuhusiana na umoja na kusimama pamoja kinyume na wale ambao hawatendi haki kuwatendea haki wengine. Hii haikuwa tu sera ya serikali, ikawa ni nation movement. Lakini kama kawaida, mabalozi kutoka mataifa ya magharibi wakaanza kulikosoa hilo, wakasema maamuzi haya yamefanyika kwa kutumia hisia zaidi na sio kama yalikuwa yanastahili kufanyika. Wataalamu wa kiuchumi kutokea Ulaya wakaonya wakisema Burkina Faso itapitia matokeo ambayo yatakuwa ni mabaya sana kwenye swala la kibiashara, misaada na technology access. Na hata wakasema kuna baadhi ya nchi wataacha kusapoti maendeleo katika hili taifa au wataondoa programs ambazo wanafadhili kijeshi huku. Lakini mwamba Captain Ibrahim Traore hakutikisika. Alikuwa amejiandaa sawasawa kukabiliana na hili. Katika hotuba ambayo iliwasilishwa siku mbili baadaye, aliikazia macho kamera na akaanza kuongea, kutoa hotuba akisema uhuru huwa haupatikani kwa kupewa na watu wa magharibi, ila unapatikana kwa kufanya mambo ambayo ni ya haki. Akaendelea, acha waache kutufadhili, waache kutupa misaada, acha watutumie maonyo yao huku, tutashinda na tutaendelea kusimama imara, kwa sababu hakuna kiasi chochote cha pesa kinachotosha kutunyamazisha wakati watoto wetu wanauawa. Hotuba hii ikaenda viral na watu wakaanza kuandamana katika kile kinachojulikana kama kutafuta haki dhidi ya Wapalestina, na wengine wakiwa wamebeba mabango ya mwamba Captain Ibrahim Traore. Lakini upande wa pili au nyuma ya pazia kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kitakachokushangaza. Baadhi ya viongozi wa Afrika walishtushwa sana na ujasiri wa Captain Ibrahim Traore. Wakaanza kumtumia ujumbe wakimpongeza sana kwa ujasiri aliochukua, na wengine wakisema na sisi pia tunatamani tungekuwa jasiri kama wewe, na wengine wakimuomba ushauri na wao wafanye nini sasa katika kuhakikisha kuwa bidhaa za Israeli haziuzwi katika mataifa yao, lakini bila kusababisha machafuko. Na Traore hakuwalazimisha, ila aliwaachia changamoto. Kama tunajiita wenyewe ni mataifa huru, basi inabidi tufuate masuala yanayohusiana na huo uhuru. Uhuru unamaanisha kusimama kwa ajili ya wengine, hata kama hilo jambo litakuwa na gharama kubwa kiasi gani. Ulimwengu ukawa unaangalia, na polepole kuna kitu kikaanza kubadilika. Huko Misri, Nigeria, hata Lebanon wakaanza kumsifu Ibrahim Traore, na watu wa Palestina wakaanza kushare video ambazo zimejaa hisia kali sana, wakiwashukuru watu wa Burkina Faso kwa ajili ya ujasiri wao, lakini na vile walivyoamua kusimama pamoja nao. Na kwenye kuta za Gaza watu wakawa wameanza kuchora kwenye hizo kuta mwanaume aliyevaa gwanda za kijeshi akiwa ameshikilia bendera ya Palestina, na chini yake kulikuwa na neno moja tu, Traore. Na hii haikuwa hali ya kawaida au swala la kisiasa, hapana.
Ilikuwa ni alama ya uongozi bora wa Afrika. Kuinuka kinyume na hofu, kuinuka kinyume na ukimya. Ndiyo, barabara mbele inaweza isiwe nzuri sana, kunaweza kukawa na anguko la kiuchumi au kukawa na shambulio kidiplomasia, lakini kwa Captain Ibrahim Traore maamuzi tayari yamekwisha kupita. Na katika maneno ya mwanafunzi mmoja kutokea huko Ouagadougou, akasema kwa mara ya kwanza ndivyo ambavyo tunaona kiongozi wetu hakai tu Ikulu, anakaa mioyoni mwa watu huko Gaza, Afrika na ndani yetu sote. Wakati ambapo Ibrahim Traore alipiga marufuku bidhaa za Israeli kuuzwa ndani ya Burkina Faso, moto ukaanza kuwaka Afrika, kwa sababu alichokuwa amekifanya basi ukawa ni mwanzo wa kuwatia nguvu wengine. Na haya hayakuwa tu maamuzi peke yake yamebakia Burkina Faso, lakini ukawa ni uamuzi au ikawa ni Pan-Africanism movement, wakikumbushana kuwa Afrika pale itakapoungana basi itaweza kuhamisha haya mambo yote yanayofanyikaga kwa ulimwengu wa magharibi, ikahamishia Afrika na kuchagua ni nani wa kushirikiana naye. Huko Mali wanachuo wakatoka huku wakiwa wanapepea bendera za Palestina, wengine wakiwa wamebeba picha za Ibrahim Traore zikiwa na maneno kama haya: rais wetu anasimamia ubinadamu na Afrika kwa ajili ya Palestina. Hilo likaenea katika bara zima la Afrika, sio kwa hasira, hapana, ila katika moyo na kujitia moyo kuwa sasa Afrika inaweza kusimamia haki mpaka za watu wengine wanaoonewa. Na huko Nigeria watu wakawa wamekusanyika katika parks huku wakiwa wamewasha mishumaa yao na wakiwa na ujumbe unaosema Burkina Faso hauko peke yako. Na kitu kingine kikaendelea kutokea na habari zikaandikwa kuwa Afrika sasa haikai kimya kwa ajili ya mambo yanayoendelea huko duniani. Na katika hilo, katikati hapo amesimama mtu anayejulikana kama Captain Ibrahim Traore, na sio kama rais, ila kama alama ya kujivuna kwa Afrika, kama alama ya utu na ubinadamu kwa watu wote duniani kuwa tuko sawa. Na upande wa Gaza, ukiachilia mbali milio ya mabomu, risasi na drones hewani, watu wakawa wanasikiliza redio ambapo ikawa inatoa ile hotuba ya Ibrahim Traore. Kwa hisia kali, watu wengine wakawa wanalia huku wengine wakiwa na furaha isiyo na kifani, wakimshukuru rais wa Afrika ambaye hata hawajawahi kumuona kwa kusimama pamoja nao wakati ambapo ulimwengu mzima umewageuka, lakini njia haikuwa salama sana. Kwa haraka sana mataifa makubwa wakaanza yao bwana. Mataifa makubwa yanayoshirikiana wakifanya biashara ndani ya Burkina Faso wakaanza kujiondoa. Na wanadiplomasia kutoka mataifa ya magharibi wakaomba vikao vya dharura, tena ambavyo ni vikao vya siri, huku wakitaka wafanye na maafisa kutoka Burkina Faso. Na vitisho vya kiuchumi vikafuata. Habari zikafuata kuwa misaada ambayo ilikuwa inapewa Burkina Faso sasa itaondolewa, na pia wawekezaji na wao vile vile wataondoka. Na presha ikawa inakuwa siku baada ya siku, lakini watu wakawa wamesimama imara huku wakimwangalia kiongozi wao. Katika vyombo vya habari vya Burkina Faso, mwanamke mmoja mfanyabiashara wa kawaida tu huko Ouagadougou aliteka hisia za taifa zima pale ambapo alisema kama Traore atapoteza pesa kwa kufanya mambo ambayo ni haki, basi tunahitaji kumsapoti, kwa sababu hafanyi haya kwa ajili ya siasa tu, anafanya haya kwa ajili ya watoto wa Gaza, kwa ajili ya haki na kwa ajili yetu sote. Ujumbe huo ukaenda viral na wakashare watu wengi sana kutokea TikTok, Instagram, YouTube na platform zingine. Na hili likageuza hiyo hadithi ya kusema eti Burkina Faso si itapoteza misaada, itapoteza washirika kimataifa na wanadiplomasia. Hapana, ikawa iko tofauti. Na mwamba hakurudi nyuma katika maamuzi hayo, akaendelea mbele. Huko Nigeria, wasanii mbalimbali, wanamuziki wakaanza kutumia vipaji vyao kuanza kuimba, na mmojawapo akatweet Akasema kuwa Traore amefanya kile ambacho viongozi wetu wa Afrika wengi waliogopa kufanya. Alisimama akisimamia utu na ubinadamu na sio wapiga kura. Hajasimama ili apendwe apate likes, ila kwa ajili ya ukweli amesimama. Wacheza mpira Ghana na Senegal, YouTubers huko Kenya, wote wakaungana kwa pamoja katika kusapoti harakati za mwamba Ibrahim Traore. Hata Waafrika waishio nje ya nchi wanaojulikana kama diasporas huko London, Paris na New York wakaanza kuandaa maandamano madogo madogo, huku pia wakichanga fedha na wakisema kama Traore ameweza na sisi pia tunaweza. Kwa Waafrika wengi, ili swala la kuzuia bidhaa za Israeli halikuwa tu baina ya Israeli na Palestina, ilikuwa ni kuhusiana na kanuni, kuionyesha dunia kuwa Afrika pia ina thamani na kamwe hawatajiuza kwa ajili ya kupata faida. Huko Palestina na Gaza watu wakawa wamefurahi mno, huku wakiwa wanachora picha za Afrika wakimchora na Captain Ibrahim Traore, na mmoja wa wanawake alisikika akisema, tulidhani kwamba dunia imetusahau, lakini Traore anatukumbusha kuwa kumbe Afrika inatufikiria vyema na inatupigania pia. Hatuko peke yetu, na asanteni sana Afrika. Hiyo video ilienda mbali sana, watu wa haki za binadamu wakaishare, na mataifa ya Mashariki ya Kati ambayo yanakataa kile ambacho Israeli anachokifanya kwa mauaji ya kimbali pale Gaza, na wao pia vile vile wakaishare sana sana. Kwa watu wa Gaza, jina Traore likawa ni beacon ya umoja wa Wapalestina wote. Baadaye taifa la Afrika Kusini katika kuungana na juhudi hizi za mwamba Ibrahim Traore wakaishtaki Israeli katika mahakama ya ICJ na kumshtaki Benjamin Netanyahu katika mahakama ya ICC kwa mauaji ya kimbali yanayoendelea pale Gaza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Burkina Faso, Mungu endelea kuilinda Gaza, na Mungu mbariki Captain Ibrahim Traore. Asanteni.